Police in Kiambu are investigating mysterious circumstances under which a 51-year-old from Ting'ang'a village is said to have committed suicide by hanging himself inside Ting'ang'a police station this morning. And the man, according to eyewitness accounts and also confirmation from police, is said to have picked up a fight with his wife upon where the matter was reported. Now, he was arrested at around 9 a.m. this morning and booked at the station. Moments later, he is said to have died and body taken to Kiambu mortuary, with residents protesting, alleging that he had been killed while inside the cells. While confirming the incident, Kiambu Sub-County Police Commander Mohammed Badel, who visited the scene of crime accompanied by senior security officers from the area, refuted the claims, saying that Kimani had hung himself using a vest he was wearing near the main door of the cell.
Kufa ati amejinyonga. Hii cell, ukienda kwa cell huwezi shika juu. Ukifanya mkono hivi umeshika ukuta already. Kwa hivyo ni mahali huwezi jinyonga. Sasa tunashangaa ni polisi gani tuko naye hapa? Watakuwa wakishika mtu hapa wanatuulia.
Sisi tunataka haki itendeke saa hii. Mimi nikawaacha wakiwa hapa wanafurugana, mimi nikaenda nyumbani. Sasa ripoti imenikuta huko ati ameuawa. Ati amenyinyonga, kusikia huko ati nikupigwa.
Bibi yo tunakata kujua bwana ndio aliuliwa wapi, kama yuko wapi.
Taka sheria ya huyo kijana itendeke. Hakuna kitu kingine. Wewe acha kupiga pombe, wewe wachana na watu.
Hata tumeanza kualika other agencies wakuje wafanye uchunguzi zaidi, tujue ukweli ya maneno iko namna gani. Kwa sahihi, naomba tu wananchi watulie na waongoje serikali ifanye kazi yake vile inatakana.
Now, a family from Kanyariri village in Mbeere South Sub-County